We have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Nataka we ni nini? Hebu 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 hebu.
Wacha leo, si mlikuwa mnakunywa.
Usiongee.
Wacha kunywa.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia drinks,
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja hebu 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 hebu.
Sitaki ujinga.
unavuruga nani?
Ah ah,
Unavuruga nani?
Hebu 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 hebu.
please, nipe hiyo key.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Chini. Dhambi ni wewe bwana. Dhambi ni wewe.
Wacha nikuletee dhao mbili moja moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Akasema atakuwa anawalipia school fee ndio wasome mpaka venye watamaliza. Sasa sikukataa sababu niliona ni father na mimi ni mshirika wa hiyo church. Sikufikiria kama anaweza kuwa conman ama anaweza kuwa mtu mwingine, sababu kila mmoja lazima apate haki yake.
Kweli.
Kila mmoja lazima apate haki yake. Na hiyo hatari yake ndio nataka kujua. Kuja hapa. Kuja. Ni mimi nakuita, kuja. Nataka tuongee hapa.
Ni nani huyo?
Mimi ni mama ya msichana, nataka kukuona. Na kungojea hapa na sitoki.
Yes, my True K family. Kama kawaida, kama kawa manze, this is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran all the time. Before tuanze na pia tukimaliza. Yes. So, father amenivuruga yawa. Amenitandika. Si mumeona? Na mimi ni nani? Mshene itaki uzembe. Sasa mimi sijazembea. Anyway, mshene itaki uzembe, so sijazembea. Nimepiga simu mara moja, nikapigia mama ya mtoto. Mama ya mtoto nikamwambia kila kitu. Na akasema anataka kufika mwenyewe asikie live. Mama ya msichana, mambo.
Nzuri sana.
Salimia tu tena. Unajua leo tumefanya vituko mingi.
Mumefanya hapa?
Apart from hii ya father yenye nimekupigia, hiyo mambo ya kwenda huko kwa kanisa yake, kuna vile iko kwa kichwa bado.
Oh.
Sawa, amekuja hapa.
Ameshakuja hapa?
Ndio maana unaona venye nilikuwa nakupigia simu, hata hakuwa amemaliza 5 minutes tangu atoke. Jamaa amekuja akanivuruga, akanishika shati, ameninyonga mpaka akaniweka hapa chini.
Ati anakushika shati?
Aya.
Kwani umekosa nini?
We, huyo father ni hatari. Acha tu nikwambie ukweli. Huyo father ni hatari. Anasema ati tumekuja tunamharibia kazi yake. Akaniambia ananiandikia check ya 200,000.
Yaani ni
Check
father anaandika check.
200,000 ili ninyamazie hiyo story na niwachane na.
Kwa hivyo kuna ukweli ndani ya hii story.
Ukweli ndio mingi mama.
Kuna ukweli sababu mbona mtu atake kutoa pesa?
Hiyo ndio hata mimi mwenyewe imenichanganya.
Mbona atoe pesa?
Another thing, anasema ati mimi ninamharibia jina kabisa. Oh, nakupeleka polisi, nakupeleka wapi?
Lakini kitu si tukienda polisi mtu atajitetea, tutajua ukweli iko wapi.
Si hivyo ndo namwambia. Yeye anaona ni kama mimi ndo nakuchanua kwa vitu mingi.
Kwa hivyo mimi amenichukua, mimi ni bongolala, mimi sijui kenye inaendelea.
Ningependa kujua relationship yako na yeye iko aje? Yaani mlijuana aje? Huyu
Okay, huyu father hata hatukuwa tunajuana, tumejuana tu kwa church. Mimi nilikuwa mshirika wa church yake, ile church amesimamia. Sasa hapo ndiye alitangaza akasema Angependa kusaidia watoto wale familia yao iko chini kidogo. Na si huyu mtoto alichukua peke yake. By the time alikuwa anachukua huyu wangu, alichukua watoto wengine wawili. Sasa alichukua watoto watatu. Akasema atakuwa anawalipia school fee ndio wasome mpaka venye watamaliza. Sasa sikukataa sababu niliona ni father na mimi ni mshirika wa hiyo church. Sikufikiria kama anaweza kuwa conman ama anaweza kuwa mtu mwingine, sababu nilimjua through church. Na ukijua venye alikuwa anasema anataka kusaidia, roho yake ilikuwa imefunguka. Singefikiria chochote.
We?
Ndio maana tulikubali tukampatia watoto. Watoto walichukuliwa wangu, kuna wamama wengine wawili pia alichukua watoto wao. So ako na watoto watatu. Alichukua watoto watatu wakati huo. Sasa ile kitu sijajua ni kama kuna watoto wengine pia anawalipia kando ya hiyo, na hawa ndio ninajua. Lakini ye mwenyewe ndiye alisema anasikia anataka kusaidia. Hakuna mtu alienda kumbembeleza kumwomba usaidizi.
Na wakati amesema kwamba anataka kusaidia, alikuwa usaidizi inakuja, anakuja anakupatia pesa, unaenda unalipa shuleni.
Analipa shule direct huko. Huko watoto wakitoka wanatokanga na fee balance na wanatoka na fee structure. Anapelekewa. Ye mwenyewe anaandika check inaenda kwa bank. Sasa mimi watu wa shule ndio wananiambia school fee ilishalipwa. Sasa pesa ipitiangi kwangu.
Na hii mambo ya na umalaya hii ambayo tulipata akiwa na mtoto wako. Hamjaipata scandal lingine kama hiyo before kutokana na yeye?
Unajua hii kitu mimi inanichanganya, yani inanichanganya akili, hata sijui kama nataka niendelee kuongelelea hii mambo. Juu huyu pastor pia nataka nijue msimamo wake iko wapi. Analipa school fee juu ya nini? Ako na nia gani kando na hiyo kulipa school fee? Sababu vile unaniambia ako na nia, anaandika, anataka kuandika check, mara anakushika mashati.
Hii check alikuwa anataka kuandika, alikuwa anataka kuniandikia mimi, hata sio wewe. Mimi alikuwa anataka kunihonga niondokee hii story.
Sasa ndio ninasema ni kama kuna ukweli, kitu yenye anafanya cha ukweli. Sasa mimi swali langu ni nimechanganyikiwa kwa saa hii. Sijui kama okay, ako na nia analipa school fee juu kuna kitu anataka afanye na huyu mtoto. Aya, mtoto mwenyewe anasema anamjua na kuna venye anamuongelesha. Na father mwenyewe yeye anasema ajui, ati anawekelewa hii maneno. Sasa kitu inaniambia inafanya akili yangu sasa inashika hii kitu ni ukweli, ni venye anataka kukuhonga. Kwa nini anataka kukuhonga?
First of all, mom, acha nikuulize, umeshafika kule shuleni na labda ukaelezea zile issue ama hakuna mahali popote umeelezea hiyo maneno?
Unaona siku ile tuliachana hapa.
Yes. Yes. Si alituhepa pale kwa gari.
Venye aliepa, yani nimeenda nimefikiria hii kitu. Unaona hata nikikaa hapa nimechanganyikiwa. Sababu hata nilikuwa na expect tukienda church tumpate. Unaona tu kumpata. Nilikuwa na maneno nataka kuongea. Na hata kuna wamama nimeongea na wao na wanataka wanisaidie kwa hii maneno. Unajua ukiwa peke yako na uko na stress, saa zingine akili ifikiri straight. Huwezi ukafikiria vitu ziende straight. Sasa kuna venye bado ninataka usaidizi. Kwa hiyo, na mimi nimejaribu kufikiria nikiwa peke yangu, naona kuna kitu. Na hii maneno mimi naona kama ifai kuisha hivi. Sababu kila mmoja lazima apate haki yake.
Kweli.
Kila mmoja lazima apate haki yake. Nasikia uchungu sana kwa roho yangu kama mzazi. Unaona huyu mtoto ako na miaka ngapi? Mtoto hajafikisha hata 18 years. Bado ni mtoto, anaelekezwa. Hakuna kitu anajua.
Na huyu ni mtu tunamuita mtumishi wa Mungu, yule mwenye anafaa kupeana mwelekeo kwa watoto kama hao. Hata kama ni wewe, hiyo kitu inaweza ikakuingiaje kwa akili?
Hata mimi ime
Sababu yeye sasa ndio tunamwangalia ako pale juu, yeye ndiye anaweza tupee mwelekeo. Hiyo kitu ijaniingia vizuri kwa akili, akili yangu ifikiri straight.
Sasa wewe mama, unaona tufanye nini kama wewe?
Mimi nilikuwa naona hii mambo iende mbele ndio ikuwe funzo kwa wapasta wengine ama wafadha wengine wenye wanaweza kuwa na tabia zingine kama hizo.
Lakini si uliniambia umempeleka polisi?
Nimempeleka, lakini hao polisi wananiambia investigation inaendelea na bado sijaona wakichukua hatua yoyote.
Inaendelea.
Ndio unaona hii kitu nimechanganyikiwa.
Mimi mama, mimi naona huyu mtu ni wa kudeal na yeye physically. Hapa hapa.
Sasa tuite akina nani? Tumuitie akina nani?
Juu sasa ukipeleka yeye polisi ako na pesa. Unasikia kama anataka kunipea 200K. Usai askari akiambiwa 200K unafikiria anaweza fikiria kitu kingine.
Sasa tutafanya nini? Sababu ndio maana unaona akili yangu imesimama, sifikiri straight. Nilikuwa nafikiria nitampata kwa church. Nikaongea na wamama wengine hapo. Nilikuwa nafikiria tutampata kwa church. Ni vile sikumpata.
Hii mambo wewe unaona tufanye nini? Juu mimi pia nimechanganyikiwa vile tu umechanganyikiwa.
Mimi hata Kenya ninaona saa hii nataka umpigie simu. Mpigie simu akuje hapa. Nataka kuonana na yeye. Juu sasa hata hao mapolisi ni kama hakuna kitu wanataka kufanya. Haya ni kama wanao. Hebu mpigie simu akuje. Sitoki hapa, nataka kuongea na yeye.
But mimi nimeona huyu mtu ni mbaya anaweza.
Hata kama ni mbaya atanimaliza leo hapa. Nataka akuje. Nataka kuona vile atanimaliza hapa.
We.
We mpigie. Tusipoteze time, please.
Unaona kama itaweza work?
Ita work. Kama anajua hana makosa akuje.
Akuje.
Na kama yeye anajishika hivi anasikia yeye ni mwanamume akuje. Namngojea hapa. Hebu harakisha kumpigia simu akuje.
We.
Nataka akuje.
Cameraman. Acha nipigie hii namba yake kama iko ni kama sio hii namba.
We mpigie.
Naweza niangalilia hapo kwa.
Mpigie akuje niambie ni kwa nini mbona ananifanya hivi.
Lakini mama, nimeona huyu mtu ni hatari.
Hiyo hatari yake ndio nataka kujua, akuje hapa. We mpigie. Leo. Kumbuka huyu ni mtoto mwenye hana mtetezi. Anatetewa na mzazi mimi. Hebu ita huyo jamaa kuja hapa. Nataka aniue hapa leo. Animalize.
Watu.
Hebu mwambie.
Hello. Hello. Hello.
Yes.
Habari Father.
Tena umenianza.
Sasa kukuanza ukoaje? Umefika kwenye ulikuwa unaenda?
Niko na shughuli.
Kuja. Ni mimi nakuita, kuja. Nataka tuongee hapa.
Ni nani huyo?
Mimi ni mama ya msichana, nataka kukuona. Na kungojea hapa na sitoki.
Msichana mgani?
Sasa unauliza ni msichana mgani? Unajua tumekutafuta mpaka kwa church leo tumekukosa, hatujakupata.
Nani?
Tumekutafuta kwa church hatujakupata.
Mlikuwa mnanitafuta kwa church?
Nilikuwa nataka na kutafuta kwa church.
Sasa mmeenda kwa hiyo kinyangarika.
Kinyangarika ni nani?
Hiyo mtu anakuchocha chocha hapo umeenda.
Mimi ni wewe nataka, wewe ndio nataka niongee na wewe. Ningekuwa nataka kuongea na yeye ningemalizana na yeye na niende. Ni wewe nakuhitaji.
Sasa unanihitaji kwake?
Si ukuje tu tukutanie hapa. Hakuna pali pengine ama unataka tuende tukutane kwa church yako?
Ndio hatuwezi kutana kwa nyumba yako.
Mbona unaongea hivyo madhe?
We kuja tu tumalizane na hii mambo.
Haya, wacha nikuje.
Kuja.
Mama. Huyu mtu unajua ni mimi nimeona venye yako. Huyu si eh.
Hivyo venye umeona hako nataka nimalize hapa.
Sasa mtoto ako kwa nyumba ama amerudi shule?
Mtoto hajarudi shule. Mtoto ako kwa nyumba bado. Hebu akuja niambie ni kwa nini? Kwa nini ana take advantage hata kama ni school fee? Kwa nini ana take advantage ya mtoto? Huyu ni mtoto mwenye hana mtetezi. Ni mtoto mwenye umri yake iko chini. Kwa nini asikae na akili ya father, mtumishi wa Mungu? Mbona anakaa na akili ya vijana wale wa mtaa? Amesema ako wapi?
Amesema atakuja.
Hebu akuje haraka.
Mama, kitu naweza kuambia tu ni you take care of yourself kwa sababu watu kama hawa wanakuanga wabaya sana. Na hao watu wengine wenye alisponsor ni wavulana ama ni wasichana?
Nimeona kuna msichana mmoja na kuna mvulana mmoja na sijasikia scandal. Sasa sijui kama imekuwa ni vile imefunikwa. Sasa kama mtu mwenye unaniambia anataka kubribe, huyo si ni mtu anaweza funika anything?
Kweli.
Huwezi jua kama kuna kitu ilitendeka. Wacha tuongee kwa hii yenye tunaona iko sahi.
Yes.
Nataka kumuona afike hapa. Animalize vile anataka kunimaliza.
Yeah. Guys, my people, umesikia mom vile amewika hapa, amewaka kuwaka na itabidi tumsubiri akifika, tutajua vile kutaenda, maana hatujui sasa kama mimi nimevurugwa, but we'll see what we're gonna do. Okay? Be blessed wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.